Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Moja kati ya video ambayo imeenda viral today bana, video ambayo ikimuonyesha Diamond Platnumz mwenyewe akawa amekutana na Davido kama unavyoona hapo, ambayo nimekusogezea hapo kwenye video. Ni moja kati ya video ambayo imeenda viral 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 sana today bana. Nikaona sio mbaya sana, naweza kudondosha ni kitu gani ambacho kimesababisha hawa Wanyamwezi kuweza kukutana, lakini pia baada ya kukutana kitu gani ambacho waliweza kuzungumza. Kaa hapa, fanya kitu kimoja, subscribe, comment, share ili kuwa mtu wa kwanza kupata update zote ambazo kila siku niko hapa kuweza kusogezea wewe mtazamaji wa BinaTV bana. Kama unavyojua, ukitaja muziki wa Bongo Flava, mtu ambaye ni mkubwa sana hapa Tanzania sio mwingine ni Diamond Platnumz. Lakini pia ukienda kule Niger bana, ukitaja muziki wa Niger, msanii gani ambaye amesababisha mpaka muziki wa Niger kuweza kufika sehemu fulani, huwezi kuacha kumtaja msanii kutoka kule Niger, sio mwingine utamtaja Davido. Davido ni moja kati ya wasanii ambao walishafanya makubwa zaidi, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wana kolabo kubwa sana kwenye mziki wa Afrika. Yaani ukizungumza wasanii waliofanya kolabo kubwa sana za Afrika, huwezi kuacha kumtaja Davido, kwa sababu Davido bwana tulishaona ameshafanya kolabo kama na mtu kama Chris Brown. Tumeona amefanya na wasanii wengi wengi wa Marekani ambao wanafanya vizuri kule Marekani. Lakini pia ukiachana hivyo bwana, na huku TZ bwana tukupitwa, kwa sababu tuliona alifanya kolabo na Diamond Platnumz, moja kati ya kolabo ambayo ilikiamsha kinoma noma kipindi hicho baada ya kuwa ameachia kolabo yao bwana. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni vingi sana, comments ilikuwa nyingi sana baada ya kuwa Davido amekaa amejitenga, lakini pia Diamond Platnumz bwana amejitenga, hakuna mahusiano yoyote, lakini pia hakuna ukaribu wowote kati ya Davido na Diamond Platnumz kwenye mambo yao, kwenye shughuli zao za kimuziki. Watu wakajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Davido, au wamekosana, au ni kitu gani ambacho, au wana ugomvi bwana. Watu wakaenda mbali zaidi wakasema kuwa Wanaije bwana anamchukia Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz anajitafuta kujipata kule kutoboa kwenye muziki wake wa huko nje bwana. Kama unavyojua Wanaija, mmoja kati ya vitu ambavyo wamefanikiwa ni kufanya show zao huko Marekani na kujaza makumbi mbalimbali kwenye maarena, kwenye masehemu mbalimbali, kwenye nchi mbalimbali. Wamefanya mashow makubwa sana. Moja kati ya wasanii ambao walifanya hizo show tulimuona Davido mwenyewe akiwakilisha Wanaija kwa kufanya mashow makubwa kama hayo. Lakini pia kwa Diamond Platnumz tumeona amefanya show za ndani huku, yani tumeona WASAFI Festival, lakini pia matamasha yake aliyokuwa anaandaa ilikuwa ni makubwa sana. Watu wakajiuliza ni kitu gani ambacho kitakuja kufanya kuweza kuwakutanisha hawa Wanyamwezi wote wawili pamoja, lakini pia ni kitu gani ambacho kitasogeza Wanaija na Watanzania kuweza kufanya mziki wao kwa pamoja. Sasa bana, moja kati ya tamasha ambalo lilikuwa linaendeshwa kule Rwanda ambalo linaenda kwa jina la Trans Award Festival, moja kati ya tamasha ambalo ni kubwa sana, lakini pia ni moja kati ya tamasha ambalo limekuja kuweza kujua vipaji vya vipaji mbalimbali, lakini pia kuweza kutafuta vipaji vya wasanii wa kizazi kipya. Yaani nazungumzia wale wasanii chipukizi ambao watakuja kufanya revolution kubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini pia kwenye mziki mbalimbali ambao ni wa dunia au mziki wa East Africa au wa dunia nzima. Kama unavyojua, moja kati ya vitu ambavyo ni vya kuvutia zaidi Tanzania au Niger ni moja kati ya sehemu ambazo zimekuwa zinatoa vyombo au vinatoa wasanii wakubwa sana kwenye mziki wetu wa Afrika. Lakini pia ukiachana mziki wa Afrika ambao unatolewa na wasanii wetu wa hapa Tanzania, yanazungumzia Diamond Platnumz, amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanaliwakilisha taifa vizuri vizuri sana kwa mziki ambao anakuwa anatoa. Kama unavyojua, moja kati ya wasanii ambao ametoa mapiano, kuna mapiano ambayo inafanya vizuri zaidi ni Diamond Platnumz. Lakini pia achana tu na mapiano, tumeona amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaingia kwenye kugombania tuzo mbalimbali za Afrika, na mwisho siku zingine anazichukua, na mwisho siku nyingine Wanaija wanampiga chini. Sasa bana, vitu vikawa ni vingi sana, comments zikawa ni nyingi sana. Ni kitu gani ambacho kilikuja kukutanisha hawa watu wawili bana? Sasa leo kwa mkia usiku wa kuamkia leo bwana, hawa watu wameweza kukutana, Davido na Diamond Platnumz. Kitu cha kushangaza zaidi ni furaha ambayo Davido alikuwa nayo kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho kimeenda mbali zaidi. Mashabiki wakasema kuwa inawezekana Davido alikuwa na shobo kuweza kukutana na Diamond Platnumz, au ni furaha ambayo aliweza kuwa nayo baada ya kumuona Diamond Platnumz, kwa sababu inasemekana kuwa au za ndani kabisa zinasemekana kuwa Diamond Platnumz na Davido ni moja kati ya watu ambao wana urafiki wa karibu sana. Lakini pia inaonekana Davido anamkubali Diamond kinoma noma noma. Achana tu na Diamond kuweza kumkubali Davido. Davido ni moja kati ya watu ambao wanamkubali Diamond kinoma noma, kitu ambacho nikaona sio mbaya sana bana.
Ya kukutana, kwani mashabiki wanasemaje? Nikawa nipitie kwenye comment nijue mashabiki wenyewe wanazungumzaje kuhusiana na Davido na Diamond Platnumz kuweza kukutana. Hadi hawa wanazungumzia wale vigogo wa mziki wa Bongo Flava, lakini pia mziki wa Niger na mziki wa Tanzania. Ni kitu gani ambacho baada ya kuwa tu wamekutana waliweza kuzungumza, lakini pia mashabiki watatuambia ni kitu gani ambacho wamekipenda kwenye hii kukutana kwa Diamond Platnumz na Davido. Bwana, nipitie kwenye comment nione mashabiki wanasemaje au walimwengu wanasemaje. Huyu anakwambia anaitwa, huyu ni East Africa Leo, anakwambia Davido huwa anampenda sana Diamond, hata Lema pia. Huyu anakuja kutudokeza pia, sio Davido tu anamkubali Diamond Platnumz, anakwambia hata Lema bwana alishazimika kitambo kwa Diamond Platnumz, yani anatamani tu hata collab iweze kutokea kwa Diamond Platnumz aweze kufanya pamoja. Huyu anakwambia usafi, wanakwambia usafi, huyu anakwambia Wasafi Festival bwana, Davido atakuja Dar es Salaam. Huyu tena anakuja kutudokeza kitu kingine kuwa Davido bwana anaweza kuja kwenye matamasha ya Wasafi Festival ambayo yanafanyika. Kama unavyojua bwana, Wasafi Festival imefanyika kwenye mikoa mbalimbali, tumeona kule Mtwara, lakini pia tumeona kwenye mikoa mbalimbali ambayo inaweza kufanyika Wasafi Festival. Sasa huyo anakuja kutuambia kuwa kuna baadhi ya mikoa ambayo imebakia kama mikubwa ambayo imebaki hapa Tanzania kama vile Mwanza, lakini pia imebaki kama vile Dar es Salaam na mikoa mbalimbali ambayo imebaki mikubwa ambayo sijaitaja, lakini pia imebaki. Kwa anakuja kutuambia kuwa huyu shabiki anatuambia kuwa Davido bwana anaweza kuja hapa TZ. Lakini pia nikaona nipitie kwenye comment nyingine nakwambia Davido bwana anamkubali sana Diamond. Huyu anakwambia kesho tutaongea nini bwana, Diamond akakutana na mkubwa wake. Huyu anakwambia wabongo watasema Davido amemshobokea Mondi. Hii ni moja kati ya kitu ambacho hata mimi nimeweza kukuonyesha ni furaha gani ambayo Davido aliweza kuwa nayo kwa Diamond Platnumz baada ya kuwa tu amekutana na Diamond Platnumz. Ni furaha ambayo haipimiki kwa sababu inaonekana mpaka watu wakaenda mbali zaidi, au mashabiki wameenda mbali zaidi akasema kuwa inawezekana kama Mnyamwezi ana shobo fulani hivi kwa Diamond Platnumz, afu Diamond Platnumz ndo ana mood kabisa na yeye bwana. Niendelee kwenye comment, walimwengu bwana anazungumza, walimwengu bwana anaendelea kuzungumza. Wanakuambia inaonekana kama Davido kafurahi zaidi kukutana na Diamond Platnumz. Wanakuambia hapo ni kwenye West East Africa tu, na bado humu ndani hamjasema mpaka mseme tu. Huyo ni baadhi ya shabiki ambaye amekuja comment. Huyu anakuambia WCB Music Forever, lakini huyu amekuja comment AM ya fire. Hizo ni baadhi ya comment ambazo walimwengu wanaendelea kuzungumza. Lakini kuna huyu hapa anakwambia kaka Mwaisa Mtumbali anaupiga mwingi huko Rwanda. Huyu anakwambia oh, tunasubiri kolabo nyingine tena hapo, mnavyojua kuwa bwana itakuwa ni bonge la kolabo. Anakwambia alafu kuna visanii vidogo vidogo vinafanya show zao kidimbwi, afu mwisho siku vinakuja kujilinganisha na Diamond Platnumz. Watu waache kwanza. Anakwambia wasanii wakubwa wamekutana Rwanda, alafu kuna wengine wapo kuperform Serengeti concept huko huko vitukoni. Acha tu ninyamaze, msije mseme nazungumza mambo mengi sana. Huyu ni shabiki amekuja comment hizo. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wanaendelea kumiminika, lakini huyu anakuambia amecomment hapa fire, anakuambia for WCB for music forever. Lakini huyu anakuambia mbona kama vile Davido ana shobo sana na Diamond Platnumz. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wanazidi kuzungumza kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kukutana na Davido bwana. Kitu ambacho kilikuwa cha kushangaza kidogo siku ya leo au usiku wa kuamkia. Lakini pia najiuliza ni shabiki ambao unanisikiliza leo kupitia BinaTv, una comment gani? Lakini pia ni collab ambayo inatarajiwa kuja kati ya Diamond Platnumz na Davido, au walishaandaa collab lao wanatarajia kuliachia, kwa sababu muda mrefu sana tumewamisi hawa wadau, kwa sababu wakiachia ngoma lao tunakuwa kinyama kinyama, kwa sababu tunakumbuka mara mwisho Diamond Platnumz kuweza kuachia collab na Davido ni muda mrefu kidogo umeweza kupita. Lakini pia mahusiano wa Niger na Tanzania, collab siku hizi zimepungua sana. Kama unavyokumbuka mara mwisho tumeona collab ya Diamond Platnumz, lakini pia alikuwepo mkubwa kutoka kule Konde Gang, sio mwingine Harmonize, lakini pia alikuwepo Burnaboy. Burnaboy kabla hajajipata kivile kama leo hivi alivyo, lakini tuliona collab hiyo ambayo iliweza kushirikisha hao vigogo wawili watatu kuweza kutunga ngoma ambayo ilifanya vizuri zaidi kwenye mitaa mbalimbali, kwenye platform mbalimbali, lakini kwenye sehemu mbalimbali za dunia. Lakini sasa bana, tutarajie kuona collab ya kati ya Davido na Diamond Platnumz baada ya kuwa wamekutana huko Rwanda. Lakini pia ni kitu gani ambacho kimeweza kufurahisha baada ya kuwa wameona hao watu wawili wameweza kukutana? Comment hapo, mimi nitarudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika. Wewe mfuatiliaji wa BinaTv utakomentisha kinyama nyama. Bye bye.